Tunakwenda Uswahilini kutambua kina mama ambao wanafanya biashara ya uuzaji wa miguu ya kuku, vichwa, utumbo, vindizi. Lakini kwa nafsi kubwa kabisa leo tuko hapa mtaani na tumekutana na mama ambaye anauza miguu ya kuku, yuko hapa. Okay, una muda gani sasa hivi unafanya biashara yako ya kuuza miguu, vichwa, ndizi, viazi?
Muda yani tangia mimi nipo darasa la 5 mama alikuwa anauza mpaka nimemaliza shule, amenisomesha kupitia biashara hii mpaka sasa hivi mama anaendelea, mpaka mimi nimezaa mtoto wangu na miaka 6. Namhudumia kwa kupitia miguu ya kuku hii. Biashara yangu inatulisha mimi na mama yangu. Kwa kifupi inatupa maendeleo mazuri.
Na mtaji wako unafika shilingi ngapi? Miguu, vichwa, ndizi, viazi kwa leo hapo unafika mtaji wako shilingi ngapi?
Shilingi 40,000.
40,000. Kwa maana 40,000 ndio hivi vitu vyote hapa. Kwa hiyo 40,000 hivi vitu vyote hapa. Bostina, jambo lifanyike huku.
Mwenye kula utumbo, mwenye kula kichwa, nini tena, miguu ya kuku, ndizi. Yaani wewe utakachoambulia hicho hicho.
Umeelewa Dr. Kumbuka huko?
Anasemaje bosi?
Vishalipiwa hivyo vyote, lete huku.
Kwa hiyo vilete huku.
Lete huku watu tusosomoe huku.
Hii ni raha za Uswahilini jamani. Tuko hapa ndani ya mtaa huu wanasema wa Moscow, mtaa wa Nanasifu Kinondoni, kuhakikisha kwamba raha za Uswahilini unapata miguu ya kuku kama unavyoiona. Na muuzaji namuona dadangu hapa Marisala anakuambia ameanza kuuza tangu mama yake akiwa na umri wa miaka 5, anamuona sawa, darasa la 5 mpaka leo hii ana mtoto anasomesha, wanakula, wanalipa kodi, wanavaa, wanapendeza, wanadamshi Uswahilini kwa kupitia biashara hii ya miguu ya kuku. Kwa hiyo ni shida gani unaweza kusema au raha gani unaweza kusema kwamba Uswahilini kuna watu wanaishi maisha ambayo hata wewe mwenyewe binafsi huwezi kuyafikiria, lakini watu wanaishi maisha yao na wanaenjoy. Miguu ya kuku, raha za Uswahilini 2021 kwa udhamini mkubwa kabisa wa DSTV Zigo kama Loti, kuhakikisha kwamba tunatembea mtaa wote.
Yes.